Huku siku 12 zikiwa zimesalia kabla ya uamuzi kutolewa kuhusu kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya juu nchini, sintofahamu imezuka kuhusiana na iwapo NASA imetoa notisi kwa wadau wote waliotajwa katika kesi hiyo. Kulingana na mawakili wanaowakilisha muungano wa NASA mahakamani, notisi hiyo ilitolewa kupitia magazeti ya humu nchini na kuwataka Rais Uhuru Kenyatta, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati na tume ya IEBC kuelekea hadi afisi za Murumba and Co Advocates kupata stakabadhi za kesi hiyo.
We thought there were more than this.
Hata hivyo, IEBC walitoa lalama kuwa afisi hizo zilizoko Chiromo zilisalia kufungwa mchana kutwa, hiyo kupelekea mawakili wa NASA kuitisha kikao na wao katika mahakama ya juu jioni ya leo kuwapa notisi hiyo na stakabadhi kamili. Leo ndiyo siku ya mwisho kulingana na sheria kutoa notisi hiyo, huku waliotajwa katika kesi hiyo wakihitajika kuandaa majibu na kuwasilisha mahakamani siku 4 baadaye. Katika kesi hii, Rais Kenyatta, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na tume ya IEBC wana hadi siku ya Alhamisi kurejesha majibu yao kotini, huku mafahali wa kisheria wakijiandaa kugaragazana kotini kesi hiyo itakapoanza.
The documents we've collected this evening from the petitioners in the Supreme Court is the petition and the documents that they have filed in support of the petition. As to the particulars of those documents, we'll only tell after we've been able to go through them. But it's the petition and the documents that they have filed in support of that petition.
How soon do you expect a response from IEBC?
Well, the law gives the IEBC 4 days in which to file a response, so that is midnight on Thursday. So the IEBC will respond by midnight on Thursday.
In likely.
Muungano wa NASA tayari umenoa makali yake na kukubaliana kundi la mawakili. James Orengo ndiye kiongozi wa kundi hilo linalojumuisha Paul Mwangi, Otiende Amollo, Nzamba Kitonga, Jackson Awele na Willis Otieno. Kando na hao, NASA ina jumla ya mawakili 25 wanaoshughulikia kesi hiyo. Rais Uhuru Kenyatta atawakilishwa na wakili mwenye tajriba ya juu Fred Ngatia, akiongoza kikosi kinachowajumuisha Katwa Kigen na Ahmed Nasir Abdullahi. Kulingana na kalenda ya koti hiyo, kikao cha kwanza kitafanyika siku ya Jumamosi wiki ijayo. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.